Na kila mtu aliyepigwa alikuwa anapigwa huku anaelezwa sababu. Kwa nini Ngoto aliumizwa mpaka akafikia hatua ya kuvunjwa mguu? Alikuwa anaambiwa, wewe ukivaa nguo, mkivaa nguo za kaki mnajiona na nyinyi mmekuwa askari. Wanampiga. Walipofika kwa Mwaipaja wanaambia, hivi viatu wao wanavaa wanajeshi, tuna wewe umekuwa mwanajeshi, wanampiga. Wakifika kwa Pendo wanamwambia, uko mzuri hivi unashindwa kulea mume, unakuja kwenye masuala ya Chadema, wanampiga. Huku wanazungumza maneno ya udhalilishaji mabaya sana. Siwezi kuzungumza hapa sababu pengine mama zangu wanaweza wakawa wananisikiliza vile walivyokuwa wanamwambia Pendo. Baba mmoja alipigwa akavunjwa, ana majeraha mengi sana, hatukuja naye Mwananyamala hospitali. Yeye walikuwa wanamwambia, na pamoja na mzee Rafaeli namkumbuka kwa jina moja, walikuwa wanawaambia, nyinyi badala ya kulea wajukuu mnaungana na hawa wahuni. Hawa ni wazee wa zaidi ya miaka 69 ama 70. Waliumizwa sana, waliumizwa sana. Walipofika kwangu wakawa wananipiga, wananiambiaje, unasemaga tunalala kwenye nyumba ya bati, tuambie nyumba ya bati inakuwaga na baridi au joto? Ukweli tulipigwa. Unaweza ukacheka ukizani ni mazuri. Heri ukutane na simba kuliko kukutana na mwanadamu aliyegeuka kuwa mnyama. Yaani bora ukutane na simba, unajua this is a lion, my life is in danger, kuliko kukutana na mwanadamu ambaye utu wake umeshaondoka, mwanadamu ambaye hamkumbuki tena Mungu kwa dini yake, Muislamu ama Mkristo ama dini ya Kiafrika. Ni mtu mbaya sana, ni mtu mbaya sana. Tulivyomaliza kupigwa tukaambiwa bado hamwezi mkaenda nyumbani, mmependeza kiasi hiki, tuwapeleke muoge. Tukapelekwa kwenye dimbwi la maji machafu yanayonuka, tukaambiwa tuwe tunalala, tunaenda kulia, tunaenda kushoto, tunaenda kulia, tunaenda kushoto. Wote tumepangwa, vichwa vimeelekea upande mmoja, vichwa vyote vimeelekea upande mmoja. Wa kwanza akaambiwa roll mpaka kwenye taili la kwanza la gari. Kwa hiyo sisi tukawa chini ya kichwa, vyote vimefanana hivi. Maisha yangu nikawa najua sasa labda ndio wanatumia gari kurudisha nyuma, maisha yetu yaishie hapa. Gari inakuwa inaungurumishwa, inapigwa breki. Nilikuwa karibu na Ngoto, akawa ananiambia hatutorudi tena Pambalu. Kama unaweza kusali kwa Mungu wako sali. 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 Ayo, mimi na sisi kwa dini zetu sisi tuna sala nyingi. Mimi siku hiyo zilikataa zote, nilikumbuka tu Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Nikajikabidhi nikijua ndo mwisho wa maisha yangu. It's very bad. It's very bad. It's very bad.